Saa 12 msafara mstari mmoja kuelekea polini kwenda yule jini sasa anaenda kufundishwa miti. Kwa sasa ndo ule mkoba tunaita. Zile dawa zitakazokuwa zimechimbwa kule polini zinawekwa kwenye mfuko ule, ndo unaitwa mkoba wa uganga.
Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu hii? Imekuwa ni utaratibu wetu kukuletea makala na elimu mbalimbali zinazohusu dunia hii, ulimwengu huu na vitu vingine. Tupo hapa na mtaalamu wa tiba. Tupo hapa kwa ajili ya kujua mengi sana, kuna mengi sana na yanatusumbua. Mtaalamu, vipi hali yako?
Salama, habari za majukumu?
Habari zetu sisi nzuri kabisa. Tungependa kwanza ujitambulishe jina lako.
Mimi naitwa Dr. Riziki Mkali Malela. Naam.
Mtaalamu wa tiba za asili.
Ni mtaalamu wa tiba asili.
Dokta, samahani kwanza, swali la kwanza. Kabla hujamtibia mgonjwa muhitaji, huwa unaangalia nini? Vitu gani unavizingatia?
Kabla sijamtibia muhitaji, vitu ninavyovizingatia, kwanza nataka kufahamu kwamba ni muhitaji kweli au ni wale watu wa janja janja au wale watu wa mitego au wale watu wa shirikina, kwa sababu mimi mshirikina hapa kwangu hana nafasi. Kwa hiyo nikishajua kwamba huyu amekuja kunidhihaki, hana nafasi ya kutibiwa. Awe si mshirikina, ila isipokuwa amekuja tu kwa lengo la kudhihaki, siwezi kumpa nafasi. Kwa sababu kuna watu wengi wanasubiri huduma, wewe uliokuja kunidhihaki mimi siwezi kupoteza muda kwa ajili ya kunidhihaki. Na kuna watu wagonjwa ambao wanasababishiwa maradhi na wachawi, wewe umekuja mchawi unahitaji nikusovie tatizo lako, niache mgonjwa pale nje ambaye yuko taabani nikutibie wewe muharibifu, siwezi, nafasi hiyo haina kwangu. Kwa hiyo lazima nizingatie hivyo vitu viwili kwanza.
Okay. Labda ni matatizo yapi hasa unayowasaidia watu kuyatatua?
Matatizo ninayowasaidia watu ni maradhi, haswa katika upande wa maradhi, changamoto za maisha, utafutaji nikiwa na maana. Na maradhi menyewe sichagui, maradhi ya kulogwa, maradhi yasiyologwa, mimi natibu. Na almost mwaka wa 8 tangu nianze tiba hizi, binafsi sijawahi kutumia dawa ya hospitalini tangu nimfahamu Subiani na yeye anifahamu.
Okay. Na upande wa upangaji wa gharama ya tiba fulani inazingatia nini, kwamba tiba hii gharama yake, kwa mfano labda malaria bei yake hii, typhoid bei yake hii, inazingatia nini?
Kuzingatia ni mfano maradhi ya kulogwa, gharama zake zinakuwa ni kubwa zaidi ukilinganisha na haya maradhi ya kawaida, labda pengine UTI, typhoid, cancer na kadhalika. Kwa hiyo kunakuwa na utofauti. Maradhi ya kulogwa bei inakuwa kidogo imechangamka kwa sababu hiyo ni uchawi, sasa tunakwenda kuloga. Ushanielewa? Na mganga ili ukamilike lazima ufahamu uchawi. Sawa, lazima ufahamu kuloga na kulogoloa. Sio, umenielewa? Ili uwe mganga. Huwezi kuwa mganga hujui kuloga. Iko hivyo.
Na kinachoongeza gharama ni nini? Kwamba labda kuna gharama ya vitu fulani vya kununua katika hiyo kufanya huo utaalamu, kufanya hiyo tiba, au ni nini? Kwa sababu tunachojua bado unanitibu na unanisaidia vile vile. Niwe na malaria au niwe nimerogwa bado unanisaidia.
Naam, kinachoongeza gharama pale ni kwanza muda. Sawa? Kwa sababu mtu aliyelogwa huwezi kumtibia siku 2 akapona. Lazima itatafuna wiki 2 mpaka 3 kwenda kukaa sawa. Lakini mbali na muda tu peke yake, matilio, vitendea kazi vile vya kuweza kupelekea huyu mgonjwa kuweza kumtibu na tatizo lake likaisha, vinakuwa ni ghali sana katika manunuzi yake.
Mtaalamu, tumekukuta katika mavazi ya kawaida ya kwetu ambayo hata yeyote yule tunaweza kukuta. Labda kuna nguo maalum wakati wa kazi kama vile inavyokuwa kwa madaktari hospitalini.
Mimi sina nguo maalum ya kazi. Sina nguo maalum ya kazi, lakini nina tisheti kwa vijana wangu wasaidizi wanaonisaidia hapa ofisini. Tisheti maalum ambazo zinakuwa na nembo na logo. Inakuwa logo na maandishi, ambapo wao wakifika hapa ofisini lazima wavae, wawe katika muonekano ule kwa ajili ya kusaidia watu. Pengine kuna mtu anataka kuuliza jambo, anaanza kujiuliza, hasa hapa namuuliza nani? Lakini akiwa kwenye sare inakuwa ni rahisi, kaka njoo, kuna 1 2 3, inakuwa ni rahisi kama identity.
Okay, tuanzie kwenye upande wa tiba zenyewe. Tiba huwa inatibu, wanasema utapona kulingana na imani yako, lakini vipi na tiba zako zinafuata mpaka mtu awe anaamini, au kwamba unaweza ukamtibu tu mtu hata kama haamini, lakini hiyo shida anayo, anatibika, anapona?
Narudi pale pale katika upande wa maradhi ya kawaida, uamini usiamini, Na kutibu unapona. Maradhi ya kawaida, homa, kichwa, unatibiwa tu unapona. Kwa sababu panado ilivyo hospitalini, kama unaumwa kichwa, uwe unaamini kwamba panado inakuponya, uwe huamini, ukinywa lazima ikuponeshe kichwa. Ndivyo ilivyo hata katika maradhi haya. Lakini kuna upande huu wa mambo ya kishirikina, kama huamini kwamba dawa hii itaenda kuniponya, kunakuwa kuna ugumu fulani wa kuweza kupona. Lakini ukiamini unatibiwa na unapona. Kwa sababu na imani kabisa mtu mpaka anatoka kule anakuja hapa, ina maana kaishazunguka vya kutosha hospitalini, sasa ameona hili tatizo sio la hospitalini, ngoja niende huko. Ina maana kinachomleta hapa ni imani yake tayari. Kwa lazima apone.
Sio kwamba kuna wale wanasema nimehangaika kwa waganga wengi, kwa sababu hata waganga vile vile anahangaika. Nimeshahangaika kwa wengi nimeshindwa, basi ngoja tu nijaribu kama mara ya mwisho. Yaani anajaribu tu.
Anajaribu huyo, anakwenda kupona. Kwa sababu kwanza kaishahangaika kwa kipindi kirefu kwa waganga. Na mpaka ameanza kuhangaika kwa waganga kule nje, na maana tayari imani yake anajua uchawi upo na hili mimi nimerogwa. Sio, umeelewa? Mpaka anaanza kuhangaika kule tayari anajua uchawi upo. Kwa hiyo huyo tayari ana imani, huwezi kumwambia hana imani yule.
Kinachowatofautisha ninyi ni nini? Kwa sababu unakuta ni mtaalamu wa tiba za asili na mwingine ni mtaalamu wa tiba za asili. Labda nakuja kwako nashindwa, nikienda kwa mtaalamu mwingine naweza, au naenda kwa mtaalamu mwingine nashindwa, nikija kwako naweza. Kinachotofautisha ni
Utofauti wetu ni mkubwa kwa sababu kwanza kuna tabaka kama tatu. Tabaka ya kwanza kuna madaktari watapeli. Si umeelewa vizuri? Tabaka la pili kuna madaktari haswa, lakini udaktari wake ni wa jadi, yani ni wa tambiko, au naweza kwa lugha nyingine ni utabibu wa udaktari wa kurithi. Si umeelewa? Na tabaka la tatu ni udaktari wa marohani, ambao sasa mimi ndo nilionao. Udaktari wa marohani, sio ule udaktari wa kurithi. Na maana ingawa kwetu kule kuna asili hiyo, lakini mimi sijarisi na wala sikuwahi kutamani kuwa mganga. Kwa utabibu wangu ni wa marohani. Kwa kuna tabaka hizo mbili. Kuna wale matapeli ambao kwa sasa naweza nikasema ndo wengi sana. Lakini kuna hawa wakulisi wanakuwa ni wa ukweli, ni wakulisi na wa marohani. Kwa hiyo ukienda kuangukia kwa hawa namba moja, hawa ukienda kuangukia kwa hao unaweza ukakuta unapita sehemu 10 20, alafu kwenye 10 20 ni mmoja tu mkweli au wawili. Lazima useme umehangaika sana. Sasa tukija katika upande wa mirathi, huu utabibu wa mirathi, uganga wa mirathi wa jadi unasaidia sana tu, kwa sababu ule pia sana umebezi kwenye miti, lakini huu wa marohani umebezi kwenye miti pamoja na kitabu. Kwa hiyo unaweza kumkuta mganga wa kitabu pamoja na miti ambao ni wa kweli, sio wale wa namba moja wale niliokutajia. Wa ukweli uwezo ukakuta umepita mikononi mwake afu ukatoka bila kupona.
Okay. Labda sasa kwa upande wa dawa, kuna dawa kama za baharini hivi kwamba labda na nyinyi mnatumia hizo dawa za baharini au wote lazima ziwe dawa za miti?
Dawa za baharini unamaanisha dawa za
Kwa mfano nasikiaga habari ya maji ya bahari.
Naam, kwenye asili inatumika na kwenye uganga wa marohani pia unatumika hizo dawa za baharini. Kwa sababu kuna vitu tunaviita visingo. Sijui tutakuwa viko mbali hapa, kuna visingo ningekuonesha hapa. Mara nyingi huwa wale wacheza ngoma huwa wanavaa hivi, wanavaa hivi, anavaa hivi, ni kama cheni fulani, shanga zinakuwa kama meno, kama meno ya ng'ombe au meno ya binadamu, yanakuwa imesokotwa kama shanga. Kivaa huku na huku zinaitwa visingo. Hivyo unakuta kwenye asili tunavyo, lakini huku pia tunavitumia. Sema matumizi yanaweza yakawa ni tofauti tofauti tu, ila matumizi vinatumika kote kote, kwenye asili na huku ni marohani.
Unaweza wewe hapo tuseme mtu kabla akihitaji, na mimi nataka niwe mganga labda wa maruani, utampa yani kwamba unatoa kitu kama hicho?
Uganga natoa, lakini kuna utaratibu wake. Mimi nishapokea simu kadhaa, watu wanataka kuja kujifundisha uganga. Ushanielewa? Lakini kuna taratibu tunazozitumia. Kwa sababu kama unavyofahamu sasa hivi wimbi la matapeli wamekuwa ni wengi. Kwa hiyo kwanza anayeomba kwa dhati, huwezi kumpa tu nafasi mtu anataka leo nataka nije kuwa mganga. Njoo. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Lazima umsumbue almost miezi mitatu minne. Tuone kweli huyu ana nia ya dhati huyu.
Akishasumbuka anakupigia simu mara kwa mara miezi 4, anaitafutaga simu yako tu na mpaka anafika hapa, sio kwa simu tu, mpaka afike pia miezi 4, huyu kweli lakini atakuwa amenisumbua, huyu atakuwa ana nia ya dhati kweli. Na tukishampima kwenye vipimo tukiona nia ya dhati, tukimshirikisha rohani subiani, naye ametudhihirishia kwamba huyu ana nia ya dhati, basi tunaingia kwenye kinyang'anyiro. Na sio siku moja, yani anapokuja kupiga mtu jaramba la masomo ya tiba ni almost miaka 4 mpaka 5 mpaka kwenda kuiva. Sawa?
Kumbe sio kitu cha kupitia tu kwamba shika nguo hiyo ondoka.
Sio kitu cha kupitia tu mwezi mmoja, wiki mbili, hapana. Asugue hapa mpaka miaka 5, miaka 4. Na baada ya hapo sasa ndo anakwenda kukabidhiwa jini. Kama ni jini wa utabiri, anaenda kukabidhiwa jini wa utabiri, wa kuwa anamletea utabiri na mambo mengine madogo madogo. Lakini hakabidhiwi tu yule jini alafu ikawa imetosha. Huwa kuna sherehe ambayo tunaiandaa, tunaita chano. Anaandaliwa chano, panaandaliwa vyakula vya majini, panakwenda kuandaliwa vyakula vya watu wa kawaida, binadamu, kwa sababu ile inakuwa ni sherehe. Kwa hiyo mnapoita sherehe, mnapotengeneza sherehe, ina maana kuna majini. Yaani wale watu wenye marohani wao lazima muwape mwaliko kwa ajili ya kuja kusherehekea ile sherehe. Umeelewa? Kwa hiyo sasa wale marohani mkishawapandisha, mfano hapa, wakishasherehekea ngoma, vifijo na kadhalika, mnawaandaa wanakula vyakula vyao majini, wakishaondoka kwenye vichwa vya watu, sasa wamebaki watu. Ndio sasa unakuta kuna vyakula, kuna pilau pale, kuna biriani pale, kuna nini. Vyakula vya majini vimeshaliwa na majini, wameondoka. Sasa baada ya hapo mmekesha na ngoma zile, asubuhi sasa ndo tuna saa 12 msafara mstari mmoja kuelekea polini kwenda yule jini sasa anaenda kufundishwa miti, kwamba huu mti unatibu hiki, mti huu unatibu hiki. Akishatoka huko sasa ndo ule mkoba tunaita. Zile dawa zitakazokuwa zimechimbwa kule polini zinawekwa kwenye mfuko ule, ndo unaitwa mkoba wa uganga. Ndo anakuja sasa kukabidhiwa rasmi, anaweza akaanza kufanya kazi zake. Akitaka kuendelea kupiga jaramba kwa mwalimu wake aendelee, akitaka sasa aende akajitenge kule, anaweza akaanza kujitenga na kuendelea na shughuli. Sio wiki 2 tu za uganga, no.
Waganga hamna ile kwamba labda huyu nikishampa yeye akashakuwa mganga, labda mimi nitakosa wateja, tutakuwa tunagawana, kwamba hamna habari ile ya kwamba kuna nani ushindani,
Baba ni baba na mtoto ni mtoto, atabaki kuwa mtoto
na wala huna tabu, ni kama tu mtoto wako anapofanikiwa.
kama tu anavyofanikiwa, kwa sababu mimi si ndo nimemwezesha. Kwa akiona kwamba baba huyu ana umuhimu kwa hiki ambacho mimi nimekiokota, ngoja nimpelekee, ataleta, nitakipokea.